Toa tafsiri ya sura Ahzab aya ya 41.
Mtume si baba yeyote katika wanaume zenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na ni bora wa manabii.
Ni yapi majukumu ya mtume au nabii?
Kuwaambia watu maagizo ya Mwenyezi Mungu. 2. Kuwafundisha hekima na vitabu. 3. Kuwatakasa wanaoamini.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Aisha Doto kutoka tawi ya Abdaljiga. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha katika kambi ya malezi ya Abdaljiga. Hapa mbele yangu naye mwanafunzi mmoja naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Fadhila Shabani tokea tawi la Abdaljiga.
Katika safari ya hijra Mtume alipumzika wapi?
Mjini Kuba.
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
Kilomita 15.5.
Mjini Kuba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
Siku 14.
Kwa sababu gani mji Kuba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa siku 14?
Alikuwa anamsubiria Hadhrat Ali afike ili waende naye Madina pamoja na yeye.
Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Masjid Kuba.
Mji wa Madina ulikuwa unaitwaje kabla ya kuhamia Mtume?
Yathrib.
Neno Yathrib maana yake ni nini?
Sehemu ya ugonjwa na ugomvi.
Mtume alipohamia katika mji wa Yathrib alianza kuitwa kwa jina gani?
Madinatul Rasul, kwa ufupi Madina.
Maana ya neno Madina ni nini?
Mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya nini katika mji wa Kuba?
Alijenga msikiti uitwae Masjid Nabawi.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Kilomita 454.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Maka?
Miaka 53.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi mji wa Maka baada ya kupata mtume?
Miaka 13.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Madina?
Miaka 10.
Mtume alitumwa kwa ajili ya watu gani?
Alitumwa kwa ajili ya watu wa dunia nzima.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti uitwae Masjid.
Ni yapi majukumu ya mtume au nabii?
Kuambia watu maagizo ya Mwenyezi Mungu. 2. Kuwafundisha hekima na vitabu. 3. Kuwatakasa wanaoamini.
Msikiti wa kwanza uliojengwa Madina unaitwaje?
Masjid Nabawi.
Toa tafsiri ya sura Ahzab aya ya 41.
Mtume si baba yeyote katika wanaume zenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na ni bora wa manabii.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi Tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilayhi tawakkaltu.